Kwamba hivi karibuni tunategemea kuanzisha e-prescription, ambao hii e-prescription itakuwa rolled out kwenye pharmacy na kwenye hospitali. Lakini tena kama nilivyosema, e-prescription inahitaji sana buyout yetu sisi sote. Tunaweza tukawa na mfumo pale, lakini ukisema huku hamna mtandao ukaubypass, tunaweza tukawa na mfumo lakini ambao hauwezi kutusaidia sana. Kwa hiyo tutakapofika kwenu, tutakapoanza kuongea habari za e-prescription, niwaombe sana huu mfumo tuusapoti wote, kwa sababu unaweza ukawa pia ni mwarobaini wa changamoto zetu nyingi ambazo tumezisikia hapa leo. Na kwa kumalizia, hivi karibuni, kama tulivyokubaliana, wale wakuu wa taasisi mbalimbali tutaanza kukaa kwa pamoja kuangalia namna bora ambavyo tunaweza tukadili na ishu za changamoto za kifedha za MSD na changamoto za kifedha za taasisi yetu. Na niwaombe kwamba tutakapoanza huu mchakato msitume wawakilishi. Nimemwagiza mfamasia mkuu wa serikali aandae barua awaalike, na niwaombe sana wakuu wa taasisi msitume wawakilishi. Kwa nini hatutaki wawakilishi? Kwa sababu tunataka tufanye executive decisions, maamuzi ambayo sisi kwa pamoja tutayasimamia. Tukikubaliana, useme bwana mimi mkurugenzi hakuwepo, hapana. Tutakapoanza enforcement ili tuweze kuyasimamia na kusema kwamba haya tulikubaliana pamoja na tuya enforce pamoja. Baada ya kusema hayo naomba niishie hapa.